Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vile vipindi vya Sabasaba na PPR ambao vitakuwa vinatokea katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba hapa Kilwa Road kila siku. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo tarehe 2 mwezi huu wa 7, maonyesho ya Sabasaba yanaendelea vizuri hapa ndani. Unaona hali ilivyo hapa nje, jinsi palivyo patulivu, hakuna fujo wala vurugu kwa sababu milango ya kuingilia ni mingi. Tunaingiza basi ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba kwa siku ya leo, alafu tutajitahidi mbele ya safari kumtafuta mkurugenzi mkuu wa TanTrade kuzungumza naye kuhusiana na siku ya kesho tarehe 3 ambayo ni siku ya ufunguzi. Karibuni sana, na tunaenda moja kwa moja kwenye lile banda letu la siku zote la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ukishaingia hapa ndani ya viwanja vya maonyesho unaweza ukaona kuna ukaguzi. Yaani unafanyiwa ukaguzi aina mbili. Kwanza unapimwa na kile kipima joto, alafu pia kuna ukaguzi wa mambo ya kiusalama kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanaingia huku ndani wanakuwa wako salama. Kama unavyoona wataalamu wetu hapo, na sasa hivi wana mpaka vifaa vya kupimia usalama. Unaona wanavyopima na vifaa vyao vya usalama ili usije ukaingia na kitu ambacho kitahatarisha usalama. Ina maana hapa ndani ya viwanja vya maonyesho ni salama sana. Wapenzi watazamaji, tumeingia kwenye chumba kingine kikubwa ndani ya banda hili la TRA. Unaweza ukakiona tena kikubwa kabisa, na hiki mpaka kina sehemu kuna viti kidogo. Ndugu zangu waandishi pia naona kidogo wako. Hata sisi tunaweza tukajikuta tunaweka kambi yetu hapa siku zote. Tuna sehemu ambayo pia imeandikwa forodha, kuna EFD, kuna makadirio, kuna mpaka electric tax stamp. Richard Kayombo, tueleze kidogo sasa, ukianza kutupitisha hapo forodha, utatupeleka pale EFD na kuendelea kumalizia banda letu. Karibu.
Hapa ni eneo la forodha, eneo ambalo linahusika na tunasema kodi za kimataifa, kwa maana ya kwamba kodi zinazotokana na bidhaa zinazoingia ndani ya nchi na zile zinazotoka nje ya nchi, na taratibu zote za kiforodha unazotaka kuzijua zitapatikana hapa, endapo wewe ni mwagizaji wa bidhaa au msafirishaji wa bidhaa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hapa tunao maafisa wetu ambao watatoa maelezo yote. Bahati nzuri tuna mifumo hapa tayari imeunganishwa. Vitu vingine ukitaka kuviona utavijua hapa hapa. Kwa mfano, wale wanaoagiza magari kutoka nje, akitaka kujua anaagiza gari aina fulani na anataka kujua kodi yake itakuwa kiasi gani, yule ataweza kujua hapa kwa sababu kutoka mtandao wetu hapa. Kwa hiyo mengine yote unataka kujua unaagiza bidhaa gani, natozwaje na kadhalika, au umeagiza bidhaa yako, unataka kujua iko katika hatua gani, maelezo utayapata yote hapa. Kwa hiyo idara hii iko kikamilifu kwa ajili ya waagizaji na wasafirishaji wa bidhaa kwenda ng'ambo.
Na labda pia kwenye hii forodha Richard, wale ambao unakuwa umeagiza gari bila kujua ushuru wake, alafu linakuwa ni gari jipya mno na ushuru unakuwa ni kigongo mno, una namna ya kuja kuanza kuomba kwamba jamani, tuhurumiane, tusaidiane?
Biashara kwa masuala ya kodi yako kisheria, hayategemei busara ya mtu au hayategemei huruma ya mtu, yanategemea sheria inasema nini. Kwa hiyo ukija hapa kwetu, tunachokifanya ni kwamba tunaangalia sheria inasemaje. Kwa hiyo ukitozwa kodi, ujue umetozwa kwa mujibu wa sheria na kwa haki, na kama hustahili msamaha, hiyo ndio kodi inayostahili. Lakini kusema kwa upande wa magari, hasa magari yaliyotumika, tunachokifanya ni kwamba kwa gari iliyotumika tumeweka kikokotoo siku hizi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika, na hii inaonyesha kwamba TRA sisi ni wasikivu, kwa sababu kilio cha wananchi muda mrefu ilikuwa ni kwamba mtu anaagiza gari yake iliyotumika inafika nchini, hapa anajikuta anashindwa kuilipia. Kwa tumewekea kikokoto, unaangalia kabla hujalipia gari, unaangalia gari ya mwaka gani, labda injini namba yake hapo, taarifa za gari wanazo, unaingiza kwenye mfumo wetu hapo, unaweza kuona kwamba utalipia kodi kama kiasi gani kabla hujalipia. Ukiona una mudu unalipa, gari inasafirishwa inakuja nchini, unailipia, unatoa gari yako, kuepuka usumbufu wa kushindwa kukomboa gari lako ambalo umesevu pesa zako ili ulinunue, alafu mwisho wake unashindwa kulikomboa, unabaki na kilio, alafu gari inadaiwa.
Unailipia. Kazi nzuri sana. Mpenzi mtazamaji, anatuhakikishia Richard Kayombo kwamba kwa Watanzania sasa, haswa wale waagizaji used cars, gari ukishaliagiza hata kabla halijaja unaijua kodi yake, Kwa hiyo unajua nitalipa kodi kiasi gani, sio unaagiza tu ili kuja kujidaidai na wewe unaagiza gari alafu gari linakuja kuishia bandarini. TRA wanakuambia hapana, tuko sehemu ya EFD. Hii ni sehemu moja muhimu sana,
EFD kama mnavyofahamu ni kama wimbo wa taifa. Ni swala la ukusanyaji wa mapato kwa kuangalia kwamba tunatunza sawa sawa kumbukumbu. Na katika kitengo hiki utaweza kuelezwa masuala yote yanayohusiana na EFD. Moja ni kwamba aina za mashine zinazotumika katika kutoa risiti za EFD, lakini pia wenzetu hapa wetu wataweza kuelezea pia mfumo mpya tukuja nao wa VFD ili uweze kuchagua. Maana watu wanasema gharama za mashine ni kubwa, tumekuja na uratibu mwingine mpya ambao utakuwezesha kupata EFD, huduma EFD kwa gharama nafuu, ili kuondoa changamoto ambayo ilikuwa inawakwaza watu wengine na wengine hata kutumia wengine kama visingizio. Lakini ukitaka kutumia mashine vile vile, webu hawa ambao ni mawakala wetu wataweza kukuuzia mashine hapa hapa Sabasaba. Kwa mtu asiseme sijui mahali pa kununua risiti za mashine ya EFD, vyote vinapatikana hapa Sabasaba. Lakini ukiwa na swali lolote kuhusu EFD utapata majibu hapa tukiwa Sabasaba.
tutakuja kuwatembeza. Labda wakati tunaendelea kuzungumzia EFD, kuna wakati mlifanya kampeni ya kamata wote, dai risiti, ukilipa, ukinunua toa risiti.
Kamata wote.
Hii kampeni iliendaje ile?
Kampeni hii ni endelevu na inaendelea hadi sasa. Ni kampeni ya kudumu. Na tuko hapa Sabasaba na timu ya EFD kuhakikisha kwamba wale ambao anadukuduku na wasiwasi anakuja na kupewa maelezo hapa, ila asije akasema sikujua, kwa sababu EFD ni wajibu, kwa maana ya kwamba muuzaji lazima atoe risiti, tena atoe risiti kwa kiasi sawa sawa na pesa aliyolipa. Alafu kwa mnunuzi lazima adai risiti yake, na akidai risiti asiishie hapo, aikague risiti yake kujiridhisha kwamba risiti kiasi alicholipa kiko sawa sawa, jina la muuzaji, sorry, jina la muuzaji linaonekana, tini yake ipo, na tarehe na muda wa risiti ni ule ule ambao amelipa hiyo pesa yake, ili kuepuka usumbufu na udanganyifu ambao unajitokeza. Endapo utafanya kinyume, muuzaji unaweza kupata adhabu ya milioni 3 hadi milioni 4.5. Endapo utakuwa sugu, kuna adhabu ya kifungo au vyote kwa pamoja. Lakini mnunuzi kuna adhabu ya kati ya 30,000 hadi milioni 1.5 endapo hujachukua risiti au umeshirikiana na muuzaji kuchukua risiti ya thamani pungufu na kile ambacho umelipa. Kwa hiyo nao utawajibika na unaweza kupata adhabu. Fahamu, mara nyingi swala zima la ukadiriaji wa kodi imekuwa ni jambo ambalo watu wanalizungumzia sana, na watu hulalamika kwamba labda wanakadiriwa ndivyo sivyo. Tunacho kitengo hapa Sabasaba, moja, kuelezea wananchi namna kodi inavyokadiriwa, unakadiriwa kwa sababu ipi, lakini vile vile endapo mtu ni mlipa kodi ataweza kufafanuliwa usahihi wa kodi aliyokadiriwa. Lakini pale ambapo mtu ana malalamiko na huenda yana mashiko, aje na vielezo vyake, ataweza kupata maelezo hapa na kusaidiwa namna gani ya kwenda kuangalia upya makadirio yake. Lakini hapa tunahakikisha kwamba mwananchi anapewa maelezo ya kina juu ya makadirio ya kodi ili aweze kuridhika, ajue haki yake iko wapi, wajibu wake uko wapi. Lakini tunasisitiza ukikadiriwa kodi uilipe kwa wakati ili kuepuka adhabu, lakini vile vile riba, kwa sababu ukikaa na kodi ya serikali maana yake ni kwamba unaitumia kuzalisha, kwa hiyo tunakupiga adhabu na riba. Hatupendi tufike huko, ndio maana tuko hapa kutoa maelezo.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, kwenye hii ya makadirio ya kodi TRA wako very fair, lazima tukubaliane. Mimi kampuni yangu ya PPR ni mlipa kodi pale Tegeta. Kuna wakati kodi ilikuwa inaonekana kubwa, yule regional manager akakaa na mimi akasema, Pasco, kodi wewe ndio unajua unaingiza kiasi gani, sisi tunasoma tu kwenye mashine. Mashine ikituambia hela hizi zimeingia, usipotuambia ni hela za nini, tunataka kodi yetu. Kumbe ukitoa ushirikiano mzuri kwa TRA kuhusiana na kodi, kwa sisi ambao ni maajenti, unakuja kulipa ile kodi tu unaostahiki kwa kujikadiria mwenyewe na mashine ikathibitisha. Mnafanya kazi nzuri sana. Huduma mtandao, online services. Hebu tueleze kidogo Richard.
Kwa miaka ya hivi karibuni tumewekeza sana kwenye mifumo, na hapa tunao wataalamu wetu ambao kazi yao katika kipindi chote cha Sabasaba watakuwa wanafanya kazi ya kuelezea wananchi na walipa kodi namna ya kutumia mifumo mbalimbali ambayo tunayo. Kwa mfano, tuna mfumo wa usajili wa mlipa kodi, ambalo limetatua changamoto kubwa ilikuwa inatusumbua kwamba TIN inauzwa. Sasa hivi tukaenda katika mfumo na anayetaka kupata TIN ataweza kueleza namna ya kuingia kwenye mfumo na kuweza kupata TIN yake hapa hapa Sabasaba. Lakini tunao mfumo wa e-filing, lakini vile vile kuna mfumo wa e-VAT kwa maana ya kwamba kuwasilisha return kwa njia ya mtandao, kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua walipa kodi wengi. Wanalazimika kujaza makaratasi, wanakimbizana kuleta ofisini, na wakati mwingine tulikuwa tunaishia saa 11 siku ya mwisho. Sasa hivi mtu anaweza siku ya mwisho unaweza kukaa mpaka saa 5 usiku ukawasilisha return yako na ikatufikia bila usumbufu. Lakini uzuri wake ni kwamba unaweza ukafanya kazi hiyo ukiwa nyumbani, ukiwa umetulia bila kukimbizana, bila usumbufu, lakini inatuachia kumbukumbu ambazo ni rahisi wewe kuzipitia na sio rahisi kuzipitia kwa wakati. Kwa hiyo kwa ujumla mifumo mbalimbali ikiwemo minada kwa njia ya mtandao yote itaweza kujulikana hapa na utaweza kuelekezwa namna ya kuitumia katika banda letu la Sabasaba mwaka huu 2022. Tunataka kuleta walipa kodi karibu, lakini pia waweze kujihudumia mahali walipo, kupunguza msongamano katika ofisi zetu, kuongeza uwazi na kuongeza uwajibikaji.
Asante sana. Tunakwenda sehemu ya mwisho ya Electric Tax Stamp ETS. Labda sasa hapo ututolee kidogo elimu nini hii
Kitengo hichi kinahusika na stamp za kodi za elektroniki. Kama tunavyofahamu kwamba kuna bidhaa ambazo kimsingi zimebandikwa stamp za kodi za elektroniki kwa lengo la kutoza kodi ya ushuru wa bidhaa. Sasa katika bidhaa hizo tumetambua kwamba kwa wakati mwingine wananchi hawaelewi ni bidhaa zipi, lakini vile vile wapo wajanja wajanja wamejaribu kugushi stamp zetu na kuinyima serikali kodi halali ambayo inapunguza mapato ambayo tungepaswa kuyakusanya na kuiwasilisha serikalini. Sasa katika eneo hili maafisa wetu hawa kazi watakayokuwa nacho kipindi chote cha Sabasaba ni kuelezea wananchi, kwanza kuonyesha aina za stamp mbalimbali, lakini wanao vifaa maalum kama hiki hapa ambacho ataweza kumsaidia mlipa kodi jinsi ya kuhakiki bidhaa hizo kwa kutumia vifaa hivi kama ambavyo unaona afisa huyu anavyofanya kuhakiki kwa kutumia, anaweza kuhakiki kwa kutumia kifaa hicho kuhakiki stamp hiyo ya iliyoko katika chupa hii ya mvinyo kama ni halali au sio halali. Lakini vile vile kuna kifaa kingine ambacho kinaweza kutumika kama hiki cha kuhakiki pia hizi bidhaa, stamp zilizo katika hizi bidhaa kwa kumulika tu. Na vile vile katika eneo hili pia tutaweza kuelimisha wananchi namna ya kupakua app ya Hakiki Stamp katika simu zao, kwa sababu tunawawezesha wananchi kujihudumia. Kabla hujanywa kinywaji, unaweza ukahakiki mwenyewe kwamba kinywaji hiki ni halali, si halali, kinywaji pori au chenyewe kimetengenezwa mahali fulani, na ukahakiki stamp yako mwenyewe kwenye kinywaji kama ambavyo afisa anaonyesha hapa.
Unaweza ukaingiza hizi namba hapa.
Kwa anamulika tu hapo na ataweza kuthibitisha kama bidhaa hiyo ni halali na imezalishwa na mzalishaji anayefahamika, tarehe ngapi, ni bidhaa gani, na hatimaye utakuwa huru kuinywa ukiwa unajua ni bidhaa kwanza imelipa kodi, lakini bidhaa halali imezalishwa mahali ambapo panafahamika. Kwa hiyo kwa ujumla hapa tutaweza kupata hiyo elimu kupitia kwa maafisa wetu ambao wako katika kitengo hiki kwa ajili ya kuelimisha.
na hizi Kayombo, hizi lebo zilizowekwa kwenye vinywaji ndio hizo stamp za kielektroniki.
Zimebandikwa kielektroniki kwenye mashine huko huko kiwandani, kwa hiyo haziingiliwi na binadamu, inakuwa imebandikwa moja kwa moja na mashine katika mtambo wa kuzalisha bidhaa. Kwa hiyo itaonekana kama hivi endapo bidhaa itathibitika kwa kutumia mfumo kutumia app ya Hakiki Stamp kwenye simu yako, mwananchi ataweza kuhakiki stamp yake ya bidhaa ambayo anatenda kuitumia kwa kujiridhisha, na itakuwa inaonyesha hivi alama ya kijani na inaonyesha kwamba itakuwa imeverify. Kwa hiyo itakuwa inampa uhalali kwamba hiyo bidhaa iko sawa sawa.
Na wapenzi watazamaji, hili ambalo mamlaka ya mapato wanafanya ni jambo kubwa sana na muhimu, kwa sababu miongoni mwa sehemu ambazo serikali yetu ilikuwa inaibiwa mapato ni watu wanatengeneza vijichupa Wanaweka vinywaji wanajua na kuvipata, ama vingine vimeingizwa kwa njia ya magendo, alafu vinafika dukani, vinafika kwenye mabaa na kunywa. Ina maana kwamba sasa Mtanzania wa kawaida ukinunua kinywaji chako chochote hakikisha kina hiyo stamp, na wengi wana simu janja siku hizi, unaweza ukajiridhisha tu kwamba hii ya kweli. Ukiipiga hiyo simu janja yako katika ile kama barcode, ukiona huoni imeandikwa ni nini, ina maana hiyo imeingizwa kwa magendo na serikali inaibiwa. Yes.
Kumalizia, bidhaa ambazo zinatumia mfumo huu ni bidhaa kama sigara, mvinyo, pombe kali, lakini vile vile vinywaji kama bia, kuna soda, kuna maji hayo ya chupa, yote yanatumia bidhaa hizo, na hapo mtu anaweza kujiridhisha kabla ya kuvitumia. Lakini sambamba na hilo, katika banda letu tunayo eneo la kutoa elimu kwa walipa kodi wanaotutembelea hapa Sabasaba, na hapa tumewekea viti wanaweza kakaa wakapata elimu, na tunawafundisha juu ya haki zao, wajibu wao, lakini wanaweza kupata elimu mbalimbali. Tunaweza kaweka kama darasa hapa kwa lengo kuhakikisha kwamba endapo wameshazunguka lakini bado wana kitu wanataka kuelimishwa kwa ujumla, tunawakalisha hapa, tunaweza kuelimishwa kwa pamoja na wakaweza kujifunza kikamilifu.
Nimerudi tena kama nilivyosema, kila siku tunakuja kutembelea banda la TRA. Kuna kitengo huko unaona cha mambo ya maadili, na kuna maofisa wawili wao watanitajia tu majina, alafu mengine yote nitayamaliza mimi mwenyewe. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Zakeo Kowero, ni afisa msimamizi wa kodi natokea TRA.
Dada.
Naitwa Nsiande Muro, ni afisa maadili mwandamizi mkuu kutoka idara ya mambo ya ndani. Idara hii iko mambo ya ndani ambayo kazi yake kubwa ni kushughulikia maadili ya watumishi ndani ya mamlaka ya mapato. Na idara hii inafanya kazi kwa kuwa na vitengo vyake vitatu ambacho ni maadili, ambapo kazi yake kubwa ni kutoa elimu kwa wadau ambao ni watumishi, lakini pia wadau wa nje. Kwa wadau wa nje tunakutana nao kuwaelimisha, kwa sababu vitendo vingi vya maadili, uvunjifu wa maadili vinatokea pale ambapo taratibu hazifuatwi. Kwa hiyo tunawasisitiza wafuate taratibu na wajue pia wajibu wao. Lakini kwa watumishi wa ndani tunawaelimisha namna ya kukaa katika misingi ya maadili, ikiwemo kuziishi ile misingi yetu ya maadili ambayo ni uadilifu, uwajibikaji na weledi. Lakini pia tunapokea malalamiko yanayohusiana na uvunjifu wa maadili ambayo yanafanywa na watumishi wa mamlaka ya mapato. Lakini pia kupitia idara hii pia tunafanya tathmini kuona kwamba wananchi wanatuonaje sisi kama watumishi wa mamlaka ya mapato, jinsi tunavyotoa huduma, wanaridhika na maeneo gani wanaona wao bado yana changamoto, na mamlaka inayachukua hayo kwa ajili ya maboresho. Lakini pia idara hii pamoja na inapochukua malalamiko haiyaachi tu, tuna kitengo chetu cha pili ambacho kinafanya uchunguzi wa ndani kwa malalamiko yote ambayo yanakuwa yamepokelewa kutoka kwa wadau mbalimbali. Wanaweza kawa ni wa ndani ambao ni watumishi, au ikatoka kwa wadau wa nje ambao ni watu ambao tunawahudumia, maana na walipa kodi kwa ujumla na Watanzania wote. Na idara hii sasa inachunguza kuona kwamba kweli kosa limetendeka na mtumishi ametenda kosa na kupata uthibitisho ili hatua stahiki za kinidhamu ziweze kuchukuliwa na mwajiri.
Hebu sema ile misingi yenu, uadilifu nini na nini?
Uadilifu, uwajibikaji na weledi ndio misingi ambayo tunaisimamia na tunatakiwa tuiishi sisi kama watumishi wa mamlaka ya mapato wakati wa kutoa huduma zetu na maisha yetu ya kila siku, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Tunapaswa pia tuwe mfano wa kuigwa hata tunapokuwa nje ya maeneo yetu ya kazi.
Kama mlivyosikia huyo ofisa anakuambia tunashughulikia maadili ya watumishi wa TRA, na vipindi baada ya kipindi cha jana kuonekana, kuna huyu dada yuko Asha Nyoni. Asha Nyoni yuko wapi? Ameniambia, anasema yeye yuko Mbeya. Amefungua saloon, alafu maofisa wa TRA wakaenda wakafunga ile saluni yake kwa sababu dada yeye hana TIN. Yeye anasema yeye ni mjasiriamali mdogo kama machinga, kwa hiyo alikuwa hana TIN. Sasa mimi tu kwa uzoefu wangu, jamani, wale Watanzania wengine wote wenye malalamiko yoyote kuhusu TRA wakati huo Sabasaba, yaleteni hapa Sabasaba uyasikilizwe. Hili pia mimi nimelibeba, nitawapelekea maofisa wenyewe kwa kumkabidhi Richard Kayombo, atanielekeza niende kwa nani.
Lakini mimi pia mzoefu wa kodi, kama nilivyosema, mimi ni mhamasishaji wa kodi, balozi wa kodi wa kujitolea. Naendelea kusema kwamba kila Mtanzania anayefanya biashara mahali rasmi anatakiwa awe na TIN. TIN jamani ni bure. Ukishakuwa na TIN unakuwa na utambulisho wako wa mlipa kodi. Hata kama unapata hela kidogo kiasi gani, unaweza ukalipa kodi. Wamachinga na vile vitambulisho vya wamachinga ni wale ambao hawana mahali, wanatembea tembea barabarani. Lakini wewe ukifungua saluni, saluni yako ipo na wateja wanakuja, ipo pale. Kwa nini usiwe na TIN? Ina maana kwamba hata wale mamalishe wengine wote muwe na TIN. Hata kama una biashara kidogo tu. Uzuri wa TRA, kama hujafanya biashara na una mashine, hudaiwi kodi, kwa sababu kodi haipo, hujapata na wamethibitisha hujapata. Kwa hiyo jamani, swala la TIN, TIN ni bure na kila Mtanzania anatakiwa kuwa na TIN. Tunaendelea na kipindi hiki cha Saba Saba na PPR kila siku tukija katika banda hili la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Watazamaji, katika maonyesho haya pia kuna wageni mbalimbali wanatembelea banda la TRA. Kwenye kile kipindi kuna yule mama mlimuona amevaa gauni la manjano, wale ni wageni kutoka Kenya. Kumbe TRA pia mnatembelea na wageni wa nchi mbalimbali.
Hakika hao ni maonyesho ya kimataifa, kwa hiyo wako wageni kutoka ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunapokea na tunahudumia kulingana nao vizuri sana.
Sawa. Sasa kwa kumalizia, kwa vile maonyesho yanakwenda mpaka tarehe 13, labda Richard Kayombo unawaeleza nini wa Tanzania kwenye hizi siku zote, na mimi kila jioni niwe nawapelekea nini kwenye TV?
Mimi ninachowaeleza wananchi ni kwamba wasikose kutembelea banda la TRA. Wakifika Sabasaba, banda la kwanza tafuta banda la TRA, kwa sababu TRA ndiyo inawezesha serikali kutimiza majukumu yake kwako. Hata barabara iliyopita wakati unakuja Sabasaba, barabara hiyo imejengwa kwa pesa za kodi ambazo zimekusanywa na TRA. Ukiugua utatibiwa na kituo cha afya au hospitali kwa madawa ambayo yamenunuliwa kupitia kodi yako. Kama mtoto wako anasoma ni kodi yako. Lakini ukisafiri kwa anga, hizo ndege za Air Tanzania ni kodi yako. Endapo utakuwa mtoto wako ameenda chuo kikuu, hiyo ni kodi yako. Kwa hiyo ni taasisi yenu ya kitaifa inayohusika na makusanyo na inahusika na maisha yenu. Ndio maana tunasema sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara na wawekezaji, ili mwananchi kodi itakapopatikana, mwananchi aweze kuishi salama na aweze kupata maisha bora. Kwa hiyo tembeleeni TRA, ni taasisi yenu na ni taasisi yenu ya kitaifa kwa ajili ya kukusanya, kuwezesha maisha yenu yawe bora zaidi.
Basi wapenzi watazamaji, kwa kumalizia aliyoyasema Richard Kayombo, japo Tanzania ni kubwa, taasisi nyingi na kila taasisi ina umuhimu wake, ukiondoa hewa tunaoivuta bure, hewa tunaovuta bure, taasisi ya pili kwa umuhimu sana ukiondoa taasisi ya utawala, bunge, mahakama na serikali, ni TRA. Kwa sababu hata maji ni kodi yako inaleta maji, hata chakula ni kodi yako inanunua mbegu, inanunua jembe, inanunua vifaa vya kilimo. Kwa hiyo TRA ni taasisi muhimu mno kiasi kwamba wewe ukija Sabasaba, ukija bila kupita TRA hujaja Sabasaba. Na mimi kila siku Mungu akijalia nitakuwa nawaletea kipande kidogo kidogo cha banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Asante sana Richard Kayombo, tutaendelea kuonana na wananchi wapate mambo mengi kwenye Sabasaba. Sasa wapenzi watazamaji, kabla ya kumaliza kipindi chetu cha leo siku ya tarehe 2 mwezi huu wa 7, kwa vile kesho tarehe 3 ndio siku ya ufunguzi, tumepata bahati ya kumpata mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Biashara ya Nje Tanzania TanTrade, Bi Latifa Mohamed Hamis. Bi Latifa, tueleze kidogo. Kwanza hongereni kwa maandalizi ya mwaka huu, mambo yanaonekana mazuri.
Mimi kwanza napenda ni washukuru wananchi wote kwamba wameweza kutuunga mkono, na napenda kuwajulisha maonyesho ya kimataifa ya 46 ya Sabasaba yanaendelea, na kesho ni siku ya ufunguzi rasmi ambayo ni tarehe 3 mwezi wa 7. Kesho ni ufunguzi rasmi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote, wanakaribishwa kuja kutembea waliko kwa majumbani, wafanyakazi wa serikali, wa binafsi, Watanzania wote kwa ujumla waje kesho washirikiane na sisi katika shughuli ya ufunguzi rasmi wa maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba. Na wao wawe ni sehemu ya historia ambao wameshiriki maonyesho ya 46 na ufunguzi wake. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha waje washiriki, lakini pia tunapenda kuwaambia kwamba kuna bidhaa nzuri, mwitikio mkubwa wa kimataifa kama jina lake alivyo. Nchi nyingi zimeshiriki, nchi zinapata 22 zimeshiriki. Kwa hiyo wakija kushiriki ufunguzi rasmi wataweza kushuhudia pia nchi nyingi zilizoshiriki, lakini pia usafiri umerahisishwa kupitia maonyesho haya. Kuna ruti mbili adhimu kabisa kutoka Mbagala rangi tatu na maeneo ya Mbagala huko kote wanaletwa chini ya mlango wa Sabasaba, na kutoka gerezani wanaletwa chini ya mlango wa gerezani kupitia mabasi ya mwendo kasi yanayoleta. Kwa hiyo wananchi hawana sababu ya kukosa kushiriki maonyesho haya 46 ya kimataifa ya Sabasaba, na ufunguzi rasmi wake ni kesho saa 6 ya mchana. Na wakaribisha wote wananchi wa Tanzania.
Labda kabla sijamaliza na makaribisho yako, kitu gani kikubwa Bi Latifa mmekifanya mpaka maonyesho ya mwaka huu yamekuwa mazuri namna hii?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali lako zuri sana. Kitu kikubwa tulichokifanya, mojawapo kazi kubwa, tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya ambayo imeamsha ari na uaminifu kwa watu wetu kimataifa, washiriki wetu ambao wengi kimataifa walikuwa wana, kwa sababu unapokwenda wewe kama kiongozi ukawatangazia zile fursa, imewapa ushujaa na kuamini kwamba kweli Tanzania inaongea, kwa sababu ameongea kiongozi wa juu kabisa. Na jingine katika uhamasishaji wetu tumezingatia mahitaji ya washiriki wetu na tumeboresha masuala mbalimbali. Kwa mfano tumeboresha baadhi ya miundombinu, tumeboresha gharama na viwango vya kimataifa. Hapa nyuma yangu ukiangalia kuna alama hii ya UFI, ambapo Tanzania sisi ni wanachama wa UFI. TanTrade, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, ni mwanachama wa UFI, shirikisho la maonesho duniani. Kwa hiyo kuzingatia viwango hivyo pamoja na kuwarekebishia mazingira, kuwasikiliza washiriki wetu, ndo imeleta mvuto mkubwa na hatimaye washiriki wamekuwa wengi wa kimataifa. Pamoja na ziara ya Royal Tour ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imestimulate ushiriki mkubwa wa washiriki wa nchi za nje.
Basi wapenzi watazamaji, Sabasaba na PPR kama kawaida yetu kila siku mpaka tarehe ile 13, kila siku tunakuletea sehemu ya maonyesho yao kuwasisitiza nyinyi wananchi kwa nini lazima mje kwenye maonyesho ya Sabasaba. Na vipindi hivi mpenzi mtazamaji vinaonekana kupitia vituo 6 vya televisheni ikiongozwa na TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Clouds TV na Azam TV. Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, sisi kila tukitokea jambo lolote kubwa la muhimu tunakuja tunaongea nawe dakika moja tu, alafu sisi tunawakimbizia wananchi na kesho watahudhuria kwa wingi. Na ile ambalo wamelisema Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu amesema kuna usafiri mzuri. Mimi kama mwanahabari, licha ya kwamba nina gari yangu, lakini jana niliamua ngoja ni uonje usafiri kutoka hapa TanTrade mpaka pale Kariakoo ni mwendo wa dakika 10 tu kwa mwendo kasi, na kutoka pale hapa uwanjani mpaka Mbagala ni mwendo wa dakika 15 tu kwa mwendo kasi. Ina maana kwamba watu sasa ambao hamtaki buguza, mimi nina gari lakini naamua kabisa kwamba bwana, nikija dereva utanikuta uwanjani, ananipeleka pale Kariakoo, naingia kwenye mwendo kasi, ukiteremka tu kwenye mwendo kasi geti la kuingilia hilo hapo. Kwa hiyo ni safi na ni raha sana. Na huku ndani kwa kweli jamani, maonyesho mwaka huu ni mazuri. Sisi Sabasaba na PPR hatuna la kuongeza. Tukutane tena hapo kesho kushuhudia uzinduzi. Asanteni na kwaherini.